77.
Tokio ya vikapu, nilikuahidi kwamba nitakupa mazungumzo kati ya Catherine Mutindi pamoja na Davis Mbere, mwanahabari wetu hapa. Catherine Mutindi atalenga kuwa mwakilishi wa pekee kwa Kenya kwenye Olimpiki za walemavu mjini Paris, Ufaransa. Katika long jump ndiye mwanamke wa pekee kuwakilisha taifa. Hii ni iwapo atanasa tiketi katika mashindano ya kufuzu ambayo yameratibiwa kutendeka ama kuandaliwa nchini Japan, mjini Kobe mwezi Mei tarehe 17 hadi tarehe 25 mwaka huu. Tuungane naye Davis Mbere sasa atuelezee kinagaubaga kuna nini kinaendelea, maandalizi yake yakoje huko Nyayo na anafanya nini kufanikisha ndoto yake ya kuwakilisha Kenya kwa njia ya spesheli kama hii. Mimi ni Jeff Mogire, endelea kutazama.
Shukran sana. Nipo katika uga wa Nyayo jijini Nairobi. Shughuli pevu hapa ni kuweza kuangazia wanamichezo ambao wanajiandaa kwa ajili ya michezo ya Olimpiki kwa walemavu ambayo itakuwa inaandaliwa jijini Paris nchini Ufaransa kuanzia tarehe 28 mwezi Agosti hadi tarehe 8 mwezi Septemba mwaka huu. Na baadhi tu ya wanamichezo ambao wameweza kunasa hisia za wengi ni basi huyu mwanamichezo ambaye anashiriki mchezo wa long jump na ambaye iwapo ataweza kunasa tiketi katika mashindano ya kufuzu ambayo atakuwa anaandaliwa mwezi Mei kule Kobe, Japan, atakuwa mwakilishi pekee katika mchezo huu wa long jump. Na mzungumzia kipusa hapa Catherine Mutindi ambaye kunyeshe kuwake amekuwa akikesha hapa kwa ajili tu ya kuweza kupiga makali yake moto na kuwa tayari kwa ajili ya mashindano hayo ya kufuzu. Kabla ya mashindano haya ameweza pia kushiriki mashindano ya kufuzu ambayo iliweza kuandaliwa mwezi Machi kule Tunis, na hapa akiweza kuruka umbali wa mita hapa 4.3. Na pakubwa tutaweza kuzungumza naye na pia kuzungumza na yule ambaye anajukumika pakubwa kuona kwamba makali yake yapo sawa. Namzungumzia kocha kwa upande wa pili, na sasa hivi niweze kumhusisha huyu mwanamichezo. Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani KTN News. Tuanze tu, uliuanza vipi mchezo huu? Ulikuwa na umri wa miaka ngapi na safari imekuwaje kufikia sasa?
Kwa majina ni Catherine Mutindi Mbondo. Nimezaliwa Makueni County. Masomo yangu yote nimesoma shule ya msingi wa huko Itumbule. Nika transfer nikaenda Machakos. Hapo ndo nimekuzia michezo yangu. Kutoka shule ya Machakos imekuwa ya walemavu, ndo nilikuzia michezo. Nikaanzanga na mbio, mchezo wa long jump nimefanya nikiwa shule ya upili wa Joytown. Pale kuna walimu wamenikuza tena kujoin Paralympic. Walimu wa Joytown ndo wamenipeleka huku. Walinifanya ni join Paralympics. Nilikuwa pale high school, niliweza kwenda trials zao za kwanza nikiwa high school. Nilikuwa nafanya mia na long jump bado. Nika qualify, lakini yote nilikuwa na travel Australia, nilikuwa na mtihani wangu wa kidato cha 4. Sasa singeweza kuenda. After hapo ndo nimekuja kujoin sasa Paralympic, nikakuwa na wao tukicheza na wao pamoja.
Nilikuona pakubwa katika mashindano ya kufuzu ama ya mchujo kule Eldoret ukifanya vyema. Ilikuwaje kule bwana, kiasi cha kushamiri vile?
Eldoret tulienda huko, ikuwa rahisi, lakini niling'ang'ana nikafikisha ile qualification time ilikuwa inahitajika huko, nika qualify, ndo maana nikapata tiketi ya kwenda Tunis. Sasa after kucheza Tunis ndo tunangoja comeback yenye itakuja tuambie wenye tutaenda Kobe, kaa tuta qualify kwenda Kobe. Cha msingi ni kuwa vile nimetrain hivyo, tukifanikiwa kufika Kobe nitaweka ile target yenye sasa nangoja. Nataka long jump nifanye na 6 meters hapo hivyo.
Ni wapi unaboresha sasa hivi?
Oh, kwenye naboresha ni huku tu kwa long jump. Ndo nataka juu ni main event yangu apart from here na soine yenye nimeanza. Hapa ndo nataka ikuwe main event yangu. Ndo nipate kuimake. Although nilikuja na silver, nitaka ikuwe gold. I will be back for it.
Kule ni yepi ambayo ulijifunza ambayo unahisi kwamba wakati umerejea sasa mazoezini utayatilia maanani?
Maanani ni kwamba lazima wakati tumerudi zoezi tujizoeshe kufanya mazoezi kwa climates tofauti tofauti. Hiyo weather unaweza enda mahali kama Tunis tulikuwa huko, baridi imekuwa mingi, huku tumekuwa tukitrain na jua. Sasa ina depend vile tutakuwa tuna coordinate na coach, tukuje tutrain na baridi tena jua zote climate tukupate Zimetufavor. Juu huwezi jua kwenye mnaenda vile kuko.
Wewe ni mwakilishi pekee katika kitengo hiki cha long jump upande wa wanawake. Unahisi vipi? Nakupa shinikizo, kwa kimombo pressure?
Niko sawa juu hata kupata competitor huko ilikuwa tricky kwangu pia kupata watu wanani defense juu Kenya siwezi sema niko peke yangu, although wengine wakiniona watakuja tuendelee na wao.
Unasema huna mpinzani.
Kama hapo wakuje tushindane, kwa maana asiyekubali kushinda hawezi kuwa mshindani.
Iwapo utapata nafasi ya kudunda katika Olimpiki za Paris, unalenga nini?
Paris. Nalenga kukuwa the best. Nataka kubaki historia huku Kenya. Nataka ku make Kenya proud. So chenye naweza ahidi wa Kenya ni kwamba tukifuzu kwenda Kobe, niko sure nita make it to Paris.
Asante sana na kila la heri.
Asante.
Huyo amekuwa Catherine ambaye anasema kwamba liwe liwalo, iwapo ataweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki Olimpiki za kule Paris, basi itakuwa tabasamu kubwa kwa Wakenya ambao watakuwa wanatarajia kuweza kushamiri, naye hatowaangusha. Sasa hivi nizungumze na yule ambaye amekuwa mstari wa mbele kuona kwamba Catherine anakuwa sawa na anapoenda mashindanoni anaweza kuwapa eti shinikizo kubwa wapinzani wake. Karibu zaidi kocha kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu na majina kisha binti yetu bwana, tumeona alivyozungumza, anatoa motisha, anawapa wale wapinzani wake katika mashindano yajayo kiwewe. Imekuwaje safari hii bwana?
Safari haijakuwa rahisi. Tulianza mazoezi mwaka uliopita, mwanzo wa mwaka uliopita, na kwa sababu nilikuwa nishapata historia yake kidogo kwa shule, alikuwa active kwa michezo, so sasa ikakuwa ni jukumu yangu nijaribu kuangalia ni kitu gani yenye naweza faulu nayo, kwa sababu pia michezo ya shule na michezo ya kushindana hata international competition ni vitu mbili tofauti. Kwa kule kwa international mambo iko level ingine ya juu na lazima mtrain kwa level ingine tofauti ya juu ambayo haikuwa pale nyuma kwa shule. Yeah.
Tuangazie safari yake. Alianza na mbio za mita 200, ukamjaribu kidogo kuona hapa hataweza kidogo. Ikawaje wazo la kuweza kutua sasa katika mchezo wa long jump?
Nilikuwa na mfanyisha mazoezi nikigauge kulingana na wapinzani wake pale kule nje ambao wanakimbia wenye watashindana na yeye. Sasa nikaangalia nikaona kwa long jump akona better chance kuliko kwa kukimbia 200 meters, na ndio maana tuliamua tu focus na hiyo long jump. Yeah, ingawaje in future pia nitamfanyisha 400 meters kwa sababu nime realize kando na hii long jump bado ako na strides mrefu na akona ile speed, so ile kitu tutahitaji tu kumfanyisha ni endurance kidogo na gym na power ndio aweze kufanya both long jump na 400 meters. Yeah.
Hana upinzani humu nchini. Je, anaweza kujipima vipi nguvu, ajue ako sawa kabla ya kushiriki mashindano ya kimataifa?
Kwa sasa ile kitu tuna focus nayo ni world ranking. Juu hata kama hana mpinzani hapa Kenya, kule nje kuna wapinzani. So tunaangalia kule nje wana perform aje. Ndio maana tunataka hiyo nafanya program niweze kuraise hiyo level yake ya competition iweze kufika, aweze kurankiwa either number 1, number 2, number 3, yani akuwe kwa best kwa dunia. Yeah.
Sasa hivi tunasubiria kwamba orodha ya msimamo jinsi wanamichezo hawa wapo sasa hivi iweze kutolewa ndio tujue atakuwa na dunda kule Japan ama itakuwa hivyo. Iwapo atapata hiyo nafasi, umemwandaa vipi?
Kwa sasa ile kitu tunafanya kwa sana ni hill work na pia gym tunafanya sana juu tunataka ile power kuwe nayo. Juu sasa akishapata hiyo power na hiyo speed, ile kitu itakuwa imebaki tu ni techniques ya kuruka hiyo long jump na ya kufanya pia 400 meters. So kwa sasa tuna focus sana na mlima na hill work, ingawaje bado tuko na siku mbili za kukuja Nyayo ambayo ni Wednesday na Friday, ndio tuweze pia bado ku make sure ile speed yake haijapotea, kwa sababu pia Japan sio mbali kutokea sasa.
Changamoto zipi? Manake nimezungumza naye akiniambia upande wake hana changamoto. Upande wako kama kocha?
Kwa upande wangu pia hakuna changamoto, ingawaji Mi huona changamoto mingi kwa wachezaji wetu, especially wale wa Paralympics. Wengi wao hawana sponsorship. So unapata zile vitu za kutumia kwa kufanya hizi events zao mara nyingine inakuwa ni challenge. Vitu kama spikes za kukimbia, hata kits za kukimbia, transport ya kukuja kiwanja na kwenda Ngong kwa milima na kulipa gym. So tunakuwa na hiyo challenge upande wa finance. So tunaomba sana tukiweza pata sponsor mwenye anaweza tusaidia kutushikilia mkono hapo, inaweza kuwa imeboost level yetu ya competition. Yeah.
Wakati sasa wa Kenya macho yote yako kwake, unahisi kwamba wewe pia kocha unapata shinikizo kutokana na hili kwamba inafaa huyu mchezaji ama huyu mwanamichezo umweke sawa, manake yeye ndio tegemeo kwa kitengo chake upande wa wanawake?
Kabisa kabisa. Kuna hiyo pressure na pressure yenyewe ni kumake sure ameperform vizuri kwa sababu serikali yetu na ndio imekuwa ikitu sponsor kwa hiyo wakati tumekuwa tukienda ma events, wangependa kuwa na value for money. So wakitumia pesa kwa wachezaji wangependa kuona wanao wameperform vizuri pia. So kuna hiyo pressure na pressure ni mzuri, huwa inafanya mtu atoke kwa ile comfort zone, na hiyo inanifurahisha kwa upande wangu. Yeah.
Kauli yako ya mwisho kwa wale chipukizi hasa ambao wanashiriki mchezo kama huu wa long jump na michezo mingine na ambao wana ulemavu, utawaambiaje?
Mi ningependa kuwashauri waungane na sisi kwa Paralympics. Sisi ni familia moja na sisi ni familia kubwa. Wakuje, tutawa accommodate, tufanye hii michezo na wao, kwa sababu michezo ni yetu sisi wote na michezo ina manufaa kubwa sana. Yeah.
Shukran sana kocha na kila laheri katika mashindano yajayo.
Asante sana.
Huyo ni kocha wa Catherine.